Tuko na moja kati ya watangazaji wakali sana ambao sasa hivi wanafanya poa na taifa yeye limemthibitisha kwamba ni tunaweza kusema ni mtangazaji ambaye tukisema ni chipukizi ambaye analeta gathi ya mjini, ni sawa eh?
Hivi bado nipo kwenye chipukizi eh?
Japokuwa ameanza zamani, lakini sasa kufika kwenye zile level zile za kwa watangazaji tunasema A-list ndio nafika fika sasa hivi kaka.
Napokea kauli yako bwana mtangazaji, uko sahihi. Nafikiri kwa sababu nipo ndani ya utangazaji, so vyovyote utakavyoniita mimi ni sawa.
By the way, hongera sana, moja kati ya watangazaji ambao wanafanya poa sana.
Nashukuru sana bwana Niite Bilionea, karibu tena mzee. Kwanza nimefurahi kukuona.
Me too.
Wewe ni mimi ni shabiki yako mkubwa sana kaka, kazi zako bora sana.
Shukrani sana. Bana, sasa haja mimi nataka tuzungumze vitu tofauti tofauti leo, lakini pia kubwa ambalo limeleta hapa, nataka tuzungumze mafanikio baadhi ya wasanii walivyofanikiwa, lakini pia wengine wamefanya kazi kubwa, lakini matokeo yake yamekuwa very poor. Tukianza na msanii Marioo, ngoma yake ya Dunia sasa hivi inafanya poa sana, unanielewa? Lakini pia akienda kwenye show tunaona mwitikio, mapokezi yanakuwa makubwa, watu oh yeah, jukwaa zima mzee linakuwa heavy sana. Nataka uzungumzie mafanikio ambayo wapi amefanikiwa Marioo mpaka kupata audience kama ile, akienda kwenye performance anafanya poa.
Marioo ni born talent. Yes, amezaliwa na kipaji cha kuimba. Wewe fuatilia ngoma za Marioo toka Daa Kugumu mpaka leo.
Yes.
Mungu amembariki. Ni mtu wa hivyo yani.
Yeah.
Umeelewa sijui? So mengine ambayo yanatokea ni matokeo ya hard working, uwekezaji, lakini vile vile kujitambua as an artist, nini anatakiwa kufanya. Mimi nitakwambia ukweli, ukijaribu kuangalia Marioo namna ambavyo mwendo wake. Kwanza mimi nampongeza sana Marioo, ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea from the scratch.
Yes.
Yaani hawanaga mbeleko za watu ambao wameshafanikiwa pale juu. Ndio maana watu wanamtazama kama msanii wa kipekee. Wapo wasanii ambao wanafanya vizuri leo sokoni ni kwa sababu tu kulikuwa na backup ya wasanii wengine, record label kubwa, lakini Marioo yeye amejitengeneza yeye na timu yake akina Aba mpaka hapa leo alipofika. So ni msanii poa, na kwa namna hiyo unamtaja msanii wa kipekee. Marioo kwa namna ambavyo anachanga karata zake, mziki wake anaofanya. Unajua hapa juzi kulikuwa na hizi issue za namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 6, sio?
Yeah.
Totobadi anacheza kwenye namba 3 hapo. Mimi nakwambia ukweli, Marioo kwa spidi yake sasa hivi hamkuti Harmonize, hamkuti Rayvanny, Mbosso na Marioo ndo wako hapo kwenye hizo nafasi.
Yes.
Sijui kama umenielewa. Na mtu kama Marioo ana hiyo consistency, mwendelezo, sio kwamba ni msanii ambaye ana trend leo na kesho umuoni. Kila ngoma anayotoa hit, na ndiye msanii namba 1 Tanzania anayeongoza kwa kutoa hit song. Kila wimbo anaotoa, ukimtoa Diamond Platnumz, Marioo yuko pale. Kila wimbo anaotoa jiwe kali. Lakini vile vile ni mtu ambaye anabadilika, ana uwezo wa kubadilisha upepo. Marioo ikija swala la piano anachapa. Kuna siku moja niliongea kauli moja ambayo watu wengine wakaona kama vile nimemdisrespect King Kiba, lakini sio, ndo uhalisia, ndo uhalisia. Unaona Marioo namna ambavyo ali play part kumshawishi King na kumtengeneza Kiba kufanya piano la mke wa mtu su, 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 sumu sumu.
Yes. Sumu inaitwa. Yeah.
For the very first time Alikiba anafanya piano na anashirikiana na Marioo ambayo tayari alishafanyaga magoma mengine kama Mama Amina na matrack mengine makali tu ya mapiano. Umeelewa? Kwa hiyo ni msanii ambaye ana mchango mkubwa sana. Sasa hivi ana Bad Nation. Ona, tazama hiyo Bad Nation anavyoitengeneza. Marioo ndo msanii pekee Tanzania niliwahi kuandika amehusika kutoa wasanii wengi na vijana wengi, inaweza sio wasanii, tuseme vijana wengi kupitia Bad Nation.
Yes.
Na leo tunaona hapo kwenye industry. Mifano ipo, nikutaka nikutajia nitakutajia.
Naomba unitajie kaka.
Yupo Chino, yupo Daddy Boy, yuko Papi, umeelewa sijui, yupo Stans ndo huyo hapa na 2030 na wanampika sasa hivi, very soon wanakuja kumwachia. Siko, umeelewa? Marioo ametumika kuwa kuchochea mafanikio ya wasanii wengine wengi tu. Kashafanya kolabo nyingi na wasanii wengi. Kashaandikia wasanii wengi ngoma zake. Sijui kama umeelewa. Leo hii Marioo na ngoma ya Dunia anakuja kubadilisha, anafanya Afro Rev. Ule ni mziki ambao ulikuwa unafanyikaga South Africa miaka ya zamani.
Yeah.
Ndio mziki ambao unamwona Rema sasa hivi anafanya Kelebu na miziki mingine. Hiyo sasa haha ndo nakwambia ameanzia huko, hiyo ni Afro Rev.
Unamwona mtu kama Burna Boy anafanya na Travis Scott, ndio muziki hiyo. So ana uwezo wa kutengeneza mziki mpya ama aina mpya akaiweka kwenye maadhi ya Bongo Flava na watu wakaipenda. Dunia sasa hivi ni namba moja, ukiingia kwenye chart mbalimbali za muziki, nenda kaangalie Top Chart Africa, nenda kaangalie Audiomack, zinaongoza Tanzania, Uganda, Kenya, East Africa. Yani kwa kifupi yuko wapo ametapakaa. So ukitaja jina la Marioo, put some respect to him.
Sawa sawa. Wakati tunazungumza hapo umemtaja Stans, mmoja kati ya msanii ambaye anaulizwa sana. Alikuja na ngoma yake ya 2030, by the way ilifanya poa sana, unanielewa? Lakini sasa watu wakauliza mwendelezo wake upoje? Marioo sio kwamba anaua kipaji cha mshikaji. Mshikaji very talented. Lakini watu wanauliza mbona kama Marioo anakiua kipaji cha mshikaji? Ukasema kwamba sasa hivi anapikwa, labda utuambie kipi ambacho kinachoendelea Bad Nation pamoja na Stans.
Kumtoa msanii ni mipango. Na hiyo sasa ndo sababu ambayo unaweza ukagundua kwa nini wasanii wengi wanafeli haraka. Katambulishi, kamchukua leo, kamweka pale, karekodi ngoma 5, kesho mtu ana release msanii. Ngoma mbili zimekata. Anaanza kutengeneza tena, kutengeneza ngoma mpya akiwa yupo sokoni. Watu wanatengeneza ngoma zaidi ya 30 ziko. Kuna mao yake fulani vi 20 haya naaminia. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo lazima msanii upikwe, ujipange vizuri, utoke. Kwa hiyo you never know, inawezekana Bad Nation walimtoa Stans kwa haraka, but wanamtengenezea mipango mizuri. Mimi naamini sana kwenye Bad Nation, namuamini sana Marioo. Nakwambia hivi, swala la ukimya in case labda wawe hawako sawa, lakini sina imani hiyo kwa sababu namuona yuko pamoja sawa na hao watu, na Marioo mwenyewe alitangaza atamtambulisha rasmi. Umeelewa eh? Kwa hiyo swala la kusubiri na subra ndo kitu ambacho mara nyingi huwa kinaleta matokeo chanya kwa msanii. Acha msanii atengenezwe, msanii arekodi ngoma kali, msanii aandaliwe event kubwa.
Yes.
Unajua Stans ni kama vile akutambulishwa. Alitoa tu ngoma na kabasti kiasi.
Alitambulisha tu Instagram yule kaka.
Hey, sasa imagine Marioo na Bad Nation waseme wanaandaa tukio Mlimani City la kumtambulisha Stans. Bro, linapigwa pale EP ama album la Stans linawekwa pale, tuna shilingi ngapi tunaingiza. Kwa hiyo mziki ni mipango, strategies. Watu wasio wana vibe sana. Ukifanya vitu kwa vibe unafeli.
Sawa sawa.